8,000.
8,000. Sasa vinakuja katika awamu awamu, na matumaini, kwa sababu yote hii ni kwa sababu tulichelewa katika malipo, tulichelewa. Kwa hiyo mpaka walipo sasa hivi wamelipwa yote, wamelipwa na serikali. Kwa hiyo ndio wakaanza kwamba kwa sababu inabidi muwe na muda mwape muda waweze kukamilisha utengenezaji, pia maana vinakuja kwa awamu. Kwa hiyo tumelipa katika hali ya kuchelewa sana tu. Kwa hiyo idadi mwanzoni, idadi yetu ilikuwa kubwa zaidi ya hapo, tulikuwa tunahitaji 15,000, baadaye vikapunguzwa ikafika 10,500, baadaye ilikuwa ndio 8,000, ndio hiyo. Sasa kwa nchi kama hii ndio maana tunasema kwamba tungekuwa na vifaa tunavyohitaji vyote, tungefanya registration nchi nzima siku 28. Lakini sasa ndio hivi kwamba 28 tulizotumia pale Njombe inabidi uhamishe, ndio maana yake ya kuchukua muda hiyo. Lakini kwa sababu idadi inakuwa kubwa, huku tuendako tutakuwa katika hali nzuri zaidi ya kunani. Kwa mfano schedule ya vifaa kuja hivi ambavyo vinafika leo 1600, tarehe 25 Aprili vinakuja 1600, tarehe 3 Mei vinakuja 1152, tarehe 20 Mei imekuja 1600, ya mwisho 29 Mei vinakuja 1550, ile inakuwa 8,000. Kwa hiyo unaona kadri tunavyokuendelea vingine vinafika, ile mikoa tulioanza kule tukikamilisha tunahamisha kwenda huko, ndio hiyo. Lakini point ni kwamba tungekuwa tuna uwezo, tungekuwa na vifaa vyote, tungeanza hii shughuli, tungefanya siku 28. Mbona Kenya wametumia siku 36 kuandikisha wapiga kura milioni 14. Nigeria 21 milioni 70. Kwa hivyo hii ya kusema muda, kama mambo yanakwenda vizuri, tunaweza kabisa.
Kama Nigeria what siku?
Siku 21 milioni 70. Lakini walikuwa na vifaa vingi na kadhalika. Kwa hiyo nadhani ndugu watangazaji wa TBC, tushirikiane tu kwamba muondoe hofu wananchi kwamba uchaguzi wa Oktoba uko pale pale. Alafu nikakamilisha tu kwamba hili swala la kura ya maoni, kura ya maoni tarehe 2 nisema tumeahirisha hadi hapo itakapotangazwa. Sasa wananiuliza lini, nasema tu kwamba hiyo itategemea zoezi letu likikamilika, na muda huo ndio tutaona kwamba kipindi hiki tunaweza tukafanya kura, lakini ni zoezi ambalo lazima likamilishwe. Lilianzwa na tume ya Jaji Warioba, limeanzwa likakamilishwa na bunge maalum. Ndio hiyo katiba iliyopendekezwa lazima ikamilishwe. Kwa hiyo ni zoezi ambalo bado tunalo, lakini tutaona tu kwamba tunapokamilisha uboreshaji wa daftari bado zoezi hili lipo. Lakini uzuri wake ni kwamba wananchi, kipindi cha kuahirishwa kura ya maoni kiwe kipindi cha kutumika wananchi kujielewesha zaidi juu ya katiba hii. Naona? Yaani wajifunze zaidi nini kipo kwenye katiba hii, ili time tutakapotangaza wao wameshajua tunapigia kura nini. Nadhani ndio kubwa linalojitokeza pale. Vinginevyo mambo mengine kwa mfano ya elimu, mbona inaendelea? Wale waliojiandikisha na sisi, zile asasi za kiraia waliojiandikisha na sisi, mbona tumewaruhusu wanaendelea? Kwa hiyo nafikiri kipindi hiki cha kura ya maoni ambayo bado itabidi ikamilishwe ni kipindi kizuri kwa wananchi kujielewesha zaidi juu ya katiba husika. Nadhani nimemaliza. Kuna lingine tena? Nadhani.